I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country.
Huku hatua ya Rais William Ruto kuwateua mawaziri waliotimuliwa ikiendelea kupingwa na vijana wa Gen Z, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kuwarai vijana hao kusitisha maandamano kwani matakwa yao yanazidi kushughulikiwa.
We have heard them. Mimi naomba hawa watoto wangu, my daughters, my sons, please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Ninamuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali wetu. Rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. So our children, our sons and daughters, please, we plead with you as your parents that we have heard you and you have made your point.
Kuhusu vita dhidi ya pombe haramu, naibu rais amesema vijana wengi wamebadilisha maisha yao na kuwa wenye mwamko mpya. Gachagua ameongeza kuwa serikali itazidisha vita hivyo ili kuhakikisha kuwa vijana wanajenga maisha yao ya usoni.
I've seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi, wamerudi kuchunga familia. They have become responsible, they are taking care of their wives and children. And then watu wanasema ati hiyo pombe turudishe. Haiwezekani.
Naibu Rais akizungumzia kuhusu mikakati ya kuendelezwa katika sekta ya elimu, amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 katika sekta hii ili kufadhili ujenzi wa miundo misingi katika shule mbalimbali nchini.
Katika Embakasi Central na Nairobi kuna mambo kadhaa tumefanya kama serikali, hata kama tuko na shida hapa na pale, tumeweka shilingi bilioni 1 ya kuongeza mashule na madarasa kwa sababu ya watoto wetu. Na hapa Embakasi Central watoto ni wengi zaidi, na huyu mjumbe Mejja Donk, kama kuna mjumbe ametumia pesa ya CDF vizuri ni huyu mheshimiwa.
Naibu wa Rais amezungumzia haya katika kanisa la PCEA eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, alikokuwa amehudhuria ibada ya Jumapili. Mary Kyalo, Undugu TV.